Tukiendelea na shambulizi hilo ni kwamba maafisa wa upelelezi kutoka Dagoretti wanamtafuta Eric Kinyanjui ama wazazi wake baada ya Kinyanjui kudaiwa kuwa miongoni mwa magaidi waliopanga na kutekeleza shambulizi la dusitD2. Maafisa wa upelelezi walizuru eneo la Ngecha ambapo inadaiwa alizaliwa na vilevile eneo la Riara katika kaunti ya Kiambu ambapo wazazi wake wanadaiwa kuishi. Haya yanajiri huku ikibainika kuwa mmoja wa magaidi Ali Salim Gichunge aliyekuwa akiishi eneo la Muchatha alizaliwa na kulelewa mjini Isiolo huku babake mzazi akiwa ni afisa wa jeshi la KDF.
Siku moja baada ya serikali kutangaza kwamba ilikuwa imekabiliana na magaidi waliotekeleza shambulizi katika eneo la dusitD2, maafisa wa upelelezi wamepiga hatua katika kuwatambua magaidi hao na wahusika wakuu wa shambulizi hilo. Mapema leo maafisa wa DCI kutoka Dagoretti chini ya uongozi wa Frank Wanjau walifika eneo la Ngecha, kaunti ya Kiambu kutafuta wazazi wa mmoja wa magaidi Eric Kinyanjui. Maafisa waliwasili katika eneo hilo na kuzuru afisi ya chifu kabla ya kuelekea katika boma lililosemekana kuwa lao na kupata nyanyaki ambaye aliachwa hapa baada ya wazazi wa Kinyanjui kuhamia Mlolongo kisha Ruai na hivi sasa wakisemekana kuishi eneo la Riara. Maafisa hao wakielekea eneo la Riara, mshukiwa mwingine alitambulika kama Ali Salim Gichunge na ambaye alikuwa mkazi wa eneo la Muchatha na anadaiwa kuwa magaidi walilala kwake usiku kabla ya kutekeleza shambulizi. Gichunge alizaliwa Isiolo mwaka 1995 na alihudhuria shule ya msingi ya Hekima kabla ya kuelekea shule ya upili ya Kibirichia ambapo alimalizia masomo yake. Mwaka 2013 Gichunge alielekea Uganda ambapo alijiunga na chuo cha mafunzo ya dini.
Huyu amekuwa ni kijana ambaye nimejua kutoka utoto wangu. Jina lake lile kabisa tulikuwa najua mtaa huu anaitwa Ali. Ali amelelewa tu kijana wa kawaida, akasoma masomo yake kawaida, lakini mambo ya ugaidi na nini na nini hatujaweza kusikia hata siku moja. Yeye malezi yake ni malezi ya Kiislamu na radicalization sikudhani ni kitu ambaye inaweza kuwa amefanyikiwa.
Duru zikituarifu mshukiwa mwingine alikuwa Mkenya kutoka maeneo ya magharibi, huku magaidi wengine wawili wakiwa wenye asili ya Kisomali. Mmoja alikuwa mkazi wa Mandera na mwingine raia wa Somalia. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.